Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Wanasema kwamba usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Hilo ndilo neno ambalo naweza nikaanza nalo. Pia vile vile naweza nikakukumbusha tu kwamba siku zote usitukane mamba wakati bado hujavuka mto. E bwana, zilikuwa zikizungumzwa kauli nyingi na za kejeli zaidi kuhusiana na kile kitu ambacho alikifanya Harmonize Konde Boy, kijana huyu kutoka Chitohori, pale ambapo aliachia albamu yake iliyokwenda kwa jina la Afro East. Mimi naweza nikasema kwamba vitu vingi vilifanyika, lakini siku zote mimi naweza nikasema kila kitu unapaswa kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kuacha dharau, pia vile vile maneno. Leo hii hatuwezi tukasema kwamba Harmonize ni mmoja wa watu ambao alikuwa akiwatuma watu waweze kuongea maneno yale. Hapana, tunaamini kabisa kwamba watu walikuwa wakizungumza maneno yale kwa kupenda wao wenyewe, kwa sababu nakumbuka moja ya vitu ambavyo Harmonize aliviongea, alisema kwamba H Baba ni mtu ambaye yupo naye karibu, lakini swala zima la mitandao yeye hawezi kumuingilia. Lakini kiukweli mimi nilikuwa naweza nikaona nikasema Harmonize alikuwa anapaswa kukaa na watu wake wale ambao wanaongea sana kuhusiana vitu ambavyo hawavijui, na hivyo basi wanaweza wakarekebisha ili waweze kuona kila kitu kinakwenda sawa. Tazama sasa wapi mtu ataficha sura yake. Mimi najiuliza, lakini nakosa majibu, kwa sababu kile kitu ambacho inasemekana kabisa na dhahiri imeonekana kwamba album ya Konde Boy haipo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan platform ya YouTube, ambako huko ndiko ambako nyimbo zote zilikuwa zimewekwa kwa ajili ya watu kuweza kupata burudani kama ilivyo kawaida na kama ilivyo siku zote. Unahisi ni kwa nini? Maswali yamekuwa ni mengi, lakini kimya kimetanda, giza nene limeenda kudhoofisha tena wale mashabiki wote ambao walikuwa kwa upande wa Harmonize. Wanajiuliza ni nini au nini kimefanyika, au tuendelee kusema kwamba zile figisu ambazo wanakuwa wanamtupia na lawama ambazo wamekuwa wakimwagia nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, Nasibu Abdul Diamond Platnumz, ni yeye tena aliyefanya swala kama hilo? Hapana, jibu linakuja kwamba moja ya vitu ambavyo vilifanyika katika makosa ya albamu ile ya Afro East ambayo alikuwa ameiandaa mtu mzima Harmonize, ni kwamba kulikuwa kuna nyimbo au instrumento nyingi ambazo zilikuwa zimekopiwa. Kwa hivyo hilo linaweza likawa ni tatizo kubwa zaidi ambalo limechangia albamu ile kuweza kuondoshwa katika platform mbalimbali, ikiwa katika mtandao wa YouTube, kwa sababu nyimbo nyingi kwa sasa hutoweza kuziona kule, na pia vile vile katika Boomplay hazipo nyimbo hizo, na maswali yamekuwa mengi, kila mmoja anajiuliza. Najaribu kuwaza H Baba ni wapi anaficha sura yake. Kiukweli ni aibu kubwa zaidi, na kiukweli mimi naweza nikasema hakuna mtu ambaye anaweza akawa anapata maumivu kama yale ambayo anayapitia msanii huyo H Baba, ambapo alikuwa akitema kejeri nyingi na maneno mengi ya kashfa kuhusiana na waajili wa zamani au mabosi wa zamani wa Harmonize Konde Boy. Konde Boy huyu mjeshi ambaye ni kijana alikuwa ndani ya record label WCB. Baada ya hapo kuamua kujiondoa, ndipo ambapo swala hilo lilikuja kuzua tafrani kubwa zaidi, lakini mwisho wa siku tulikuja kuona Diamond Platnumz alichukua jukumu la kuweza kusapoti kazi ya Harmonize kwa sababu ni moja ya vijana wake, na hivyo ni wajibu wake pia, hata kama alijiondoa, kutoa support kwa sababu ndio ubinadamu. Lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz alikuja kuonekana msaada wake kwamba ni kujipendekeza, pia vile vile ni kuleta unafiki katika masuala mazima ya muziki wa Tanzania. Tunatambua kabisa kwamba figisu ni nyingi, lakini kila mmoja ana maneno yake na ana maono yake. Kwa hivyo mwisho wa siku mimi naweza nikasema huenda labda chozi la Nasibu Abduli aliishia kusikitika na kusema kwamba Mwenyezi Mungu nisaidie, kwa sababu pale ambapo nisipotoa msaada basi watu wataongea. Lakini pia hata leo nimejaribu na nimeweza kutoa msaada kama huu wa kuweza kusapoti kazi ya kijana wangu, lakini bado naonekana mimi ni bepali na mnyonyaji na mnafiki, kwa sababu moja ya vitu ambavyo watu walikuwa wakivilalamikia au H Baba alikuwa akivilalamikia ni swala la Harmonize Kulipishwa faini ya milioni 600 ya kuvunja mkataba wa yeye kuweza kuondoka katika record label hiyo ya WCB. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba leo hili imekuwa ni pigo kubwa zaidi, na tunaendelea kufuatilia hasa chanzo na tuweze kupata kauli ya mmiliki wa albamu hiyo ya Afro East, Harmonize, kwa sababu kiukweli ilikuwa imefanya poa zaidi na mapokezi yake yalikuwa ni makubwa. Inakuwaje kwa sasa isiwe hivyo? Na tunakumbuka kabisa kwamba Harmonize amekwisha pitia mikasa mingi. Moja ya mkasa ambao alipitia ni nyimbo ile ambayo alikuwa ameitoa ya Uno, ambapo nyimbo hiyo inaonekana alichukua instrumento za producer Magic Enka wa nchini Kenya, na hivyo basi ilileta taswira mbaya na kuleta sura mbaya, na kila mmoja hakufurahia na hiyo baada ya nyimbo hiyo kuweza kutolewa katika mtandao wa YouTube. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini nakukumbusha hata wewe kwamba usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Leo hii kijana wetu amepata pigo hili, kesho kwako. Lakini kwa bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza alama ya nyekundu iliyopo chini ya video yako inayosomeka kama subscribe, na baada ya kufanya hivyo utakometisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.